Asante sana mabibi na mabwana wale mnatazama Omokenya TV mahali popote mlipo, karibu katika Uchanganuzi katika kanda hii, na mubarikiwe kwa kuendelea kunifuatilia kila wakati. Ni wazi kwamba na ni madai kwamba Rais William Ruto hakuna vile imepangwa njama ya kumwapisha naibu rais mteule Profesa Kithure Kindiki licha ya conservatory orders kutoka mahakama kumzuia Kithure Kindiki kuapishwa na kuingia mamlakani. Nataka kukueleza kwa undani, but before I continue, naomba ukaweze kutupea a like katika kanda hii na ukaweze kusubscribe kama hauja subscribe. Kuna kidude hapa chini, bonyeza ili kuwa subscribed, na hapo kando kuna kengele, bonyeza hicho kengele na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Na ninaomba tu, silazimishi, ila tu ninaomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa, na barikiwa kwa kutii ombi langu kufanya hivyo. Karibu katika Uchanganuzi, na tunakuwa tunazama na tuangalie kikatiba, tuone ni kipi hiki ambacho kinaendelea. Ikumbukwe kwamba kuna njama imepangwa licha ya mahakama kusitisha shughuli ya Kithure Kindiki kuapishwa kuingia mamlakani, lakini kuna vile imedaiwa imepangwa Kithure Kindiki aapishwe siku ya Jumamosi hapo kesho ili aingie mamlakani kama naibu rais mpya. Kwa nini nazungumza haya? Nataka kusoma katika mtandao wa Twitter, ukipenda X. Kuna wakili anaitwa Ahmed Nasir Abdullahi SC. Nataka kukuwekea kwa screen tusome pamoja, ndio msiseme ni maneno yangu. Tusome sasa, ndio hiyo. Anasema hivi: appointment is what was stopped by Justice Chacha Mwita, and the appointment was made before the court order, not swearing in, so tomorrow's swearing in ceremony can go ahead. I have blessed it. Sasa mumeona kile ambacho wakili Ahmed Nasir Abdullahi SC ameandika katika mtandao wa Twitter. Amesema kile ambacho mahakama, ikumbuke kwamba mahakama ya Milimani, mahakama kuu, kupitia Chacha Mwita aliweza kutoa conservatory order kusimamisha uteuzi wa Profesa Kithure Kindiki, lakini Rais Ruto akamteua na kuwasilisha jina lake katika bunge la kitaifa, kisha baadaye likajadiliwa. Wakiendelea kule, wamejua tu conservatory order iko ya kustop Kithure Kindiki ama jina lake kufikishwa katika bunge la kitaifa, lakini wakaendelea wakapiga kura, wabunge wote waliokuwa kule 236 wakapitisha jina hilo la Profesa Kithure Kindiki. Kisha baadaye Speaker wa National Assembly katika bunge la kitaifa Moses Wetangula naye akagazeti jina la Profesa Kithure Kindiki. Huwezi sema hawakuwa wanajua conservatory order imetolewa kutoka kwa mahakama, ila tu wanaharakisha kufanya shughuli zao licha ya conservatory order hizi kuachiliwa. Lakini sasa kuna order ingine ilitoka katika mahakama kuu ya Kerugoya kupitia Judge Richard Mwango, nayo inasimamisha Profesa Kindiki kutoapishwa na kuingia afisini kama naibu rais mpya. Je, kulingana na haya yote ambayo tunaendelea kushuhudia, na wakili huyu anajua kile ambacho anakisema, huenda vile amesema hiyo sasa imekuja baada ya mipango ama mipangilio yote kukamilika. Sasa kesho tusubiri tuone Jumamosi ikiwa sasa hii itaenda kutimia na kuenda against Court orders. Tutaona ikiwa Profesa Kindiki anaenda kuapishwa kupitia mlango wa nyuma, lakini nani anaenda kumwapisha? That is where now the question comes in, because majaji hakuna vile wanaweza betray mwingine, okay? Lakini tutaona nani anaenda kumwapisha, kwa sababu majaji wanaelewa kile ambacho kinaendelea, na wakati mtu anaenda kuapishwa ama kiongozi, lazima kila kitu mikakati ikamilike kutoka mahakama, everything is well, ndio wa proceed. Maana katiba na sheria sharti ikaweze kuheshimiwa. Sasa sielewi ikiwa mipangilio yote ya Rais William Ruto inaharakishwa kwa njia ingine, but I want to put this into perspective. Mumeona conservatory order imetolewa, lakini shughuli inaendelea. Hakuna kile ambacho kimesimamisha shughuli hizi za uteuzi kutoendelea. Hii ni ishara tosha, huenda Jumamosi Kithure Kindiki aapishwe na kuingia afisini kama naibu rais. But tutasubiri, tutakuwa na subira tuone ni jaji yupi atahakikisha hiyo shughuli imefanyika. Hiyo nayo lazima tuone ni nani anaenda kuhakikisha haya yote yametimia, kwa sababu mahakama ya Kerugoya imesimamisha kuapishwa kwa Profesa Kithure Kindiki. Huenda hii mipango inaharakishwa ili ikifika siku ya Jumapili tarehe 20, maana tutakuwa na Mashujaa Day, tuwe na naibu rais mpya ambaye atahakikisha anamkaribisha Rais William Ruto kuzungumza. Lakini we have three arms of the government, na kila arm of the government inajitegemea. Judiciary kivyake, mambo ya parliament kivyake, executive ya rais kivyake. Lakini vile inaonekana ni kama wanafanya kazi pamoja. Kwa nini? Vile inaonekana executive ambayo ni ya Rais William Ruto amependekeza jina, limewasilishwa kwa bunge la kitaifa, limepitishwa. Kumaanisha kile ambacho anasema kwa bunge lazima kitimie. Umeona? Seneti uliona everything vile inaharakishwa. Sasa tutasubiri tuone ikiwa majaji nao judiciary tutaona vile kama itatii ama itakataa mpaka tarehe 24 wakati kesi inaenda kuamuliwa ya Rigathi Gachagua ambaye alikuwa naibu rais baada ya kuwasilisha kesi katika mahakama kusimamisha shughuli ya uapisho kwa Profesa Kithure Kindiki. Mpenzi mtazamaji, siasa ya Kenya kidogo iko na shida. Uongozi wa Kenya kujua vile unaendeshwa uongozi huo ni ngumu. Labda ni miujiza itafanyika ili tuone marekebisho yakiendelea katika siku zijazo. Tuombe every arm of the government ijitegemee na kufanya kazi vile inastahili ili kusongesha taifa letu mbele kwa uwazi, maendeleo kiuchumi na masuala mengine ambayo yanahusika katika taifa letu la Kenya. Ikiwa haujasubscribe na kuomba tu kaweze kusubscribe, kuna kidude hapa chini, naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Usisahau kutupea a thumbs up ama a like, na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu, ili tukaweze kufahamisha kwa ambao bado hawajapata a link ya kupokea habari hii, vile tunafanya uchanganuzi na kutazama kuwa na mtazamo mwingine tofauti katika yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Tukutane in the next video. Bye bye for now.